Wanawake kutoka halmashauri ya Mtwara wamelalamikia uongozi wa halmashauri hiyo kwa kutokuwapatia mikopo inayotokana na asilimia 20 mapato ya ndani ya halmashauri hiyo. Hali hiyo imepelekea akina mama hao kuwashutumu watendaji wa halmashauri husika kuwa fedha hizo zilizotakiwa kutumika kama mikopo inapelekwa kuwezesha vikundi binafsi vya watendaji hao. Mohamed Mwaya kutoka Mtwara anaelezea zaidi.
Wanawake hao wamemwambia mbunge wa viti maalum mkoani hapa Anastasia Wambura kuwa jitihada za kujikwamua na umaskini zinagonga ukuta kutokana na kukosa uwezeshwaji.
Kama mnafikia lengo, hizi pesa zingine mnazipeleka wapi? Mnagawana wenyewe kwenye vikundi vyenu? Kwa sababu hapa mnasema tuliwezesha vikundi 9, tukawezesha vikundi vingapi, lakini Mtwara Vijijini tuseme ni wilaya kubwa na ina vikundi vingi, lakini mimi ninavyoona vikundi mnavyoviwezesha ni vya kwenu nyinyi.
Na wakina mama ndio kipaumbele cha kurejesha mikopo tofauti na kina baba. Kwa nini hili sisi linatuandama sana? Na ukizingatia katika mikopo ile ya mzunguko, wakina baba wanakula lakini hawafuatiliwi. Ila wakina mama ndio tunakuja kubana.
Kama kwetu kule kupata ni kama vikundi vya jasiriamali atije mheshimiwa mbunge wa jimbo. Kwa hiyo tukipata furaha akija mheshimiwa, sisi tuna vikundi vya ujasiriamali, kuna vikundi tunataka shilingi fulani, anatuwezesha. Kama sikufika mbunge wa jimbo hakuna kitu.
Gerard Sasita ni afisa maendeleo ya jamii wa halmashauri hiyo. Amekiri halmashauri yake kushindwa kuwapatia wanawake hao mikopo kwa madai ya fedha hizo zilitumika katika ujenzi wa maabara.
Serikali kama serikali inapokaa na kupitia halmashauri wanatengeneza vipaumbele. Kwa mfano mwaka huu mnaweza mkaona kwamba tumekuwa na vipaumbele kwenye masuala ya ujenzi wa maabara. Na hii sisi kama akina mama ndio wenye watoto wetu na tunataka tuwe na maendeleo endelevu. Sasa ili tuwe na maendeleo endelevu, urithi unaompa mtoto wako ni elimu. Kwa hiyo sasa katika hili msukumo na nani kubwa, nguvu kubwa kama halmashauri imeenda kwenye maabara, ujenzi wa maabara.
Awali mbunge Wambura amesema kikao hicho kilichowashirikisha wanawake zaidi ya 100 kililenga kukusanya kero na maoni ya wanawake kabla ya bunge la bajeti.
Madhumuni makubwa ni kujua hali ya utekelezaji wa malengo ya Millennium katika malengo yote 7, lakini kwa kuweka msisitizo sana katika lengo namba 1, lengo la uwezeshaji wa wananchi kuondoa umaskini uliokithiri.
Ni kilio cha wanawake wanaozungukwa na umaskini kwa kukosa uwezeshaji wa kiuchumi utakaoinua hali zao kimaisha. Kutoka kusini mwa Tanzania, Mohamed Mwaya, AZAM TV, Mtwara.